Jana niliongea na daktari wangu wa Ubelgiji, nikamwambia masahibu yangu, ogopa sana hawa wazungu hawajui maisha yetu huku. Nilivyomweleza kwamba nimekuwa driven kilomita 70 kwenye pickup truck, nimekaa kwenye bodi, naendeshwa na mapolisi ambao sidhani kama wamewahi kusomea udereva. Daktari wangu aliogopa sana na akaniambia kama nikiona dalili zozote za namna nimwambie immediately ili ni, lakini najisikia vizuri. Sina sababu ya kusema so far kwamba kuna kitu ambacho kimenitokea, lakini sasa bado siku mbili tatu tangu nimetoka, but nachoweza kusema ni hicho. Nina vyuma vingi vitakuwepo siku zote, ndio sehemu ya mwili wangu. Sina any pending surgery, sina. Kwa hiyo iko hivyo, na attend hospitali regularly kwa ajili ya kuangalia afya. Natumia madawa sana, na madawa mengi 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 mengi. Ndio maana nililalamika kwamba nilinyimwa access to my medicines. Kwa hiyo that is about afya yangu. Kuhusu uchaguzi ujao, kwa hizi dalili za zinazoanza kuonekana hizi, matumizi ya nguvu ya aina hii, za watu kutekwa nyara, za maandalizi ya kisheria yaliyofanyika tangu mwaka jana, inanipa mimi hofu sana kwamba hii ni replay ya 2019 2020. Kwa hiyo inanipa mimi hofu sana, lakini hofu peke yake isitufanye tukate tamaa ya kujiandaa. Nafikiri hofu itupe sababu double na kutriple na kuquadruple our efforts za kujiandaa na mapambano yajayo. Ya kukata tamaa, tuongeze nguvu sana sana sana, tutaihitaji. Tuhakikishe tunaingiza millions and millions of our people kwenye electoral process kama voters, kama walinzi wa kura zao. Kwa hiyo dalili sio nzuri na tunahitaji kujiandaa kukabiliana na hatari za zinazokuja. Bunge au urais, chama changu nafikiri amua mahali pazuri zaidi hakuniweka katika hizo nafasi mbili. Kwa vile umeuliza, niseme tu ili kusiwe na any doubt, niseme tu kwamba mimi ni mtiania rasmi rais changu. Nikisema mtiania rasmi na maana kwamba nitatoa notice kwa katibu mkuu wa chama changu kwamba nina nia ya kugombea urais mwaka ujao. Katiba na kanuni zetu ndivyo zinavyotaka. Kama unataka kuwa kiongozi, kupita huko na huko ukijitangaza, mwandikia katibu mkuu kwanza kama wewe unataka kugombea urais au kama unataka kugombea cheo cha kitaifa cha chama, mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti, na vitu kama hivyo. Unatoa taarifa ya kusudio, na mimi nimeshatoa ya kusudio la kugombea urais na ya kusudio la kugombea nafasi yangu ya makamu mwenyekiti kwa mara ya pili. Kwa hiyo ni mtiania rasmi kwa mujibu wa kanuni za Chadema. Itakuwaje kwenye hizo nia zangu mbili? Vikao vya chama vitaamua kama ambavyo vimeamua miaka yote. Swali lako la mwisho linasema kama niliripoti leo polisi. Juzi tulipofanya mkutano wetu na waandishi wa habari, mwenyekiti wetu alitamka kwamba sisi tuliokamatwa na kushtakiwa kwa makosa mbalimbali hatutaenda kuripoti kama tulivyoambiwa. Kwa hiyo sijaenda kuripoti leo, tarajii kwenda kuripoti. Polisi wataamuaje, hilo ni jukumu lao. Mimi sitaenda kuripoti.
Na hang'oki kabisa, yaani Bamaka bado yupo sana hii kanda ya Nyasa tuna.
Ni kesi zile za Magufuli za miaka ile ya Magufuli, za wakati wa Kikwete. Wakati wa Kikwete nilipata 3, wakati wa Mkapa nilipata 1, kwa Magufuli nilipata 7 nafikiri. Zote ni kesi za kipuuzi, ni kesi za kutunga, ni kesi za kupotezea watu muda. I have no intention kupotezewa muda tena na jeshi la polisi kwa kesi za kipuuzi. Kwa hiyo sitaenda kuripoti. Wakinikamata sawa, tutaona, lakini sitaenda. Nimeshtakiwa kwa kosa la unlawful assembly, mkusanyiko haramu. Sisi tumekwenda, tumekamatiwa ofisini, tumekamatiwa ndani ya compound ya ofisi ya chama, ndani ya compound ya ofisi ya chama, tukizungumza na viongozi na wanachama wetu wa Mbeya na kanda ya Nyasa. Tumeenda Mbeya kwa ajili ya lawful object ya kushiriki sherehe za siku ya vijana duniani. Kilichotupeleka pale hakikuwa haramu. The object of our trip to Mbeya was lawful. Siku ya vijana duniani ni siku inayotambuliwa na Tanzania na inatambuliwa na dunia, ndiyo iliyotupeleka huko. Kwenda kuzungumza na viongozi na wanachama wetu juu ya maandalizi ya hiyo shughuli. Tukavamiwa, tukapigwa, tukawekwa ndani, and then tunashtakiwa for unlawful assembly. Mimi sitakubali huo upuuzi, kwa sitaripoti polisi.